Al-amanu walhidaya fi dunya wal akhirati liman tajannaba shirk. Katika faida za tauhid na madhara ya shirki, katika faida za tauhid na madhara ya shirki, amani ya kutosha akhera kwa mwenye kumpokesha Allah na hakumshirikisha na kitu chochote. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye ataepushwa na misukosuko ya moto na akaingizwa peponi, bila ya shaka huyo ndiye aliyefaulu. Hivyo basi, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watakaopata amani akhera na duniani watapata uongofu. Kama unataka amani, kama unataka usalama akhera, kama unataka amani, kama unataka usalama akhera, hakugusi malaika hata mmoja. Unapita huku ukiwa kana kwamba wewe ni mfalme, moja kwa moja peponi. Basi hakikisha unampokesha Mola wako mtukufu na haumshirikishi na kitu chochote. Alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuvisha imani zao kwa dhulma. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watakaopata amani siku ya Kiyama na watapata uongofu hapa duniani. Alhafidh Ibn Kathir akasema, ay haulai alladhina akhlasu alibadata lillahi wahdahu la sharika lahu wa lam yushriku bihi shay'an humul aminuna yawma alqiyamati almuhtaduna fi dunya wal akhirah, hao ndio watakaopata amani akhera na watapata uongofu duniani hadi akhera. Alhafidh Imaduddin Abul Fida Ismail ibn Muhammad ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsiru Alqurani Alazimi anatuelezea aya hii ilipoteremka, masahaba wote walipagawa, masahaba walikosa furaha na raha, walivunjika moyo na kukata tamaa. Akasema, lamma nazalat hadhihi alayatu alkarima shaqqa ala nnasi wa qalu ya rasul Allah fa ayyuna lam yadhlim nafsah, faqala sallallahu alayhi wasallam innahu laysa alladhi ta'nuna au laysa alladhi tadhunnun, alam tasma'u qawla al'abd as-salih, alam tasma'u ma qala al'abd as-salih, alam tasma'u ma qala al-abdu salih Luqman al-Hakim. Aya hii ilipoteremka, aya inayosema walioamini kisha hawakuchanganya imani zao na dhulma, hao ndio watakaopata amani duniani hadi akhera na watapata uongofu duniani hadi akhera. Aya hii iliwachanganya masahaba na mbio wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumwambia ya Rasulullah, ni nani katika sisi hajawahi kuidhulumu nafsi yake? Kwa mujibu wa aya hii iliyoteremka 82 sura ya 6 Al-An'am, hii maana yake hatuna uongofu duniani na hatuna usalama akhera sisi masahaba zako. Nani ambaye hajawahi kuidhulumu nafsi yake? Na ndio khutba yetu ijayo, aina ya pili ya dhulma. Mtume akawatuliza, Mtume akawatuliza, akawaambia sivyo ambavyo mnavyodhania au mnavyokusudia. Dhulma ya hapo haijakusudiwa dhulma ya mmoja wenu kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi, kwa kufanya maasi, kwa kufanya maovu. La, dhulma hii ni aina maalum ya dhulma. Akawaambia hamkusoma kauli ya Allah kupitia katika ulimi wa mja mwema Luqman al-Hakim alipomwambia mtoto wake katika suratu Luqman aya nambari 13, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kumbuka Luqmani alipomwambia mtoto wake, ewe mwanangu, usimshirikishe Allah, kwani hakika ya shirki ni dhulma nzito kabisa.
Kisha Mtume akaitafsiri aya nambari 82 Al-An'am kwa aya nambari 13 Suratu Luqman, akasema walioamini kisha hawakuchanganya imani zao kwa dhulma. Dhulma ya hapa sio makosa madhambi, bali ni shirki, kama Luqman alivyosema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma nzito sana. Shirki ni dhulma nzito ambayo imegawanyika katika aina mbili za dhulma. Mja kwanza anajidhulumu yeye mwenyewe, kisha kumnyima haki yake Mola wake mtukufu na kumfanyia haki ile kwa kiumbe mwenzake. Ashirku yuhbitu al-a'mal, shirki ndugu zangu, shirki ndugu zangu, ndugu zangu, shirki inabatilisha, inafuta matendo mema yote ulionayo. Shirki ni zaidi ya ufutio, shirki ni zaidi ya greda inayokomba na kufyeka na kufagia. Hufagia amali zote za mja, hufuta matendo yote ya mja. Haya si maneno yangu, twende katika Suratu Zumar aya nambari 65 hadi 66. Kauli hii inaelekezwa kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad. Allah anamwambia walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, hakika umeletewa wahyi weye Muhammad, tumekuletea wahyi weye na tukawapelekea waliokuwa kabla yako, bimaana mitume wenzako na manabii wenzako. La in ashrakta ay anta ya Muhammadu la yahbatanna amaluka, ikiwa weye Muhammad utajaribu kumshirikisha Mola wako na kitu chochote, basi matendo yako yote mema yatabatilika na kuharibika. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Bali llaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Allah peke yake umwabudie na umtakasie ibada na uwe miongoni mwa wale wanao shukuru. Hili likaja tena katika sura ya 6 Al-An'am aya nambari 88 kwa mitume na manabii wenzake. Allah akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Lau mitume wenzio, lau manabii wenzio wangenishirikisha mimi Allah, basi angelibatilika na kuharibika yote mema na mazuri waliokuwa wakiyafanya. Idha kana hadha halu al-anbiya fama baluka ana wa ant, ikiwa manabii na mitume wanaambiwa hivyo, wanatahadharishwa juu ya shirki, wanakemewa juu ya shirki. Wa ma'adha Allahi an yushrika anbiyauhu bihi shay'a, na haiwezekani kabisa, na Allah amekwisha likinga hilo Mtume Muhammad na manabii wenzake kumshirikisha Allah, hilo haliwezekani katu na halikuwezekana mpaka wameweza kuondoka. Ikiwa Allah anawaambia mkinishirikisha matendo yenu yote mema yataharibika, mimi na wewe tunaswali sala tano, tunafunga. Tena tathmini yaonyesha wanaopenda shirki khamsa salawati, sunna haziwashindi, haziwapiti. Watafunga Jumatatu na Alhamis, utasikia kile kibibi kichawi sana, lakini anaongoza kwa kufuata dini. Au fulani unamwona kabisa na anakwambia anaswali sala tano, ni sawa na unatwanga maji katika kinu. Ashirku yukhlidu sahibahu fi nari jahannama waliyadhu billah, shirki humwingiza milele na milele mtu wake, muhusika wake katika moto wa Jahannam. Allah atukinge na moto wa Jahannam. Twende katika Suratul Bayyina aya nambari 6, aya iliyo maarufu. Allah anasema walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada, na washirikina siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam na watakaa humo milele. Ashirku yuhrimu sahibahu min dukhuli aljanna, Shirki humzuia kabisa kabisa na kumharamishia kabisa kabisa muhusika wake kuonja harufu ya pepo ya Allah. Katika Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, aya nambari 6, Allah anasema washirikina wataingia katika moto wa Jahannam na kukaa humo milele. Katika sura ya 5 Al-Maida ametumia lugha ya kuharamisha, akasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika si vinginevyo mwenye kumshirikisha Allah na kitu chochote, Allah amemharamishia kuingia katika pepo yake. Kama hayuko peponi atakuwa wapi? Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni moto wa Allah. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu kama hao waliofanya shirki hawatokuwa na wa kuwanusuru siku hiyo. Ni sura ya 5 Al-Maida aya nambari 72. Ashirku yuhliku sahibahu, shirki jamani, shirki jamani inamteketeza kabisa na kumwangamiza muhusika wake. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2766, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Ardhi nzima umeijaza kwa madhambi, kisha akaja kukukagua odita mkuu Allah, akaona katika madhambi yale yote hamna shirki, basi anasema uwezekano wa kukusamehe madhambi yote hayo, nikaja na ardhi kama ile iliyojaa msamaha, upo kabisa. Swali utakavyosali, sugua utakavyosugua, maadamu unamshirikisha Allah, amekula kwako siku ya Kiyama.